Nchini Burundi kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 8 Desemba mwaka wa 2023 unafanyika mkutano kwa wakinamama wafanyabiashara kutoka nchini mwa Burundi kote. Mkutano huyo ulifanyika jinsi ya kuwafundisha kufanyia biashara nje ya Burundi na nje ya Africa Mashariki. Adrian Jao, mtaalamu wa sera na biashara wa Baraza la Wafanyabiashara la Africa Mashariki, anatujuza mengi zaidi.
Tumekutana leo hapa ili kufundisha warsha wa kina mama wanaofanya biashara kuhusu soko huru la Afrika, na nia kubwa ni kuwahamasisha hawa wamama waanze kufikiria jinsi ya kufanya biashara nje ya Burundi, nje ya Africa Mashariki, ili waende mbali kwenye soko huru la Afrika. Kwa hiyo kwa nia kubwa hasa ni kuambia kwamba kuna fursa kubwa kwa soko la Afrika, na hiyo fursa isije ikawapita, kwa sababu wanawake wa Burundi wanatakiwa wafanye biashara hii, kwa sababu biashara, ukiangalia bidhaa ambazo wanafanya biashara watu wengine wa nchi nyingine kama Rwanda, Kenya na Tanzania ambao wameshaanza kufanya, ni bidhaa zile zile ambazo zinapatikana hapa Burundi. Na Burundi kwa kuwa iko karibu na nchi nyingi, imezungukwa na nchi mbalimbali, inatakiwa ianze kuhakikisha kwamba wanafanya biashara kwa kutumia instrument hizi za soko huru la Afrika.
Joyce Kevin Abalo atolea wito wa kina mama wafanyabiashara wa Burundi kujifunza lugha, kwani ni kati mwa changamoto wanakumbana nazo ndani ya biashara yao.
Wanawake wa Burundi wanaongea Kifaransa, wakienda Uganda wanaongea Kiingereza, wakienda Tanzania wanaongea nini? Kiswahili. Kwa hiyo hiyo lazima wanawake wajua namna ya kudeal na hiyo changamoto ya lugha, eti waweze kuongea vizuri na kunegotiate vizuri, eti biashara ifaidika. Ya pili, kama nimesema mwanzoni, sheria kuhusu hiyo biashara iko aje, na kuvuka na biashara yako upande ya nchi nyingine, lazima ujua sheria gani inakuhusu wanawake au biashara ifanyike. Kwa hiyo hiyo ni pia changamoto, maana unaweza kutoka hapa kuenda nchi ya Uganda unakuta sheria fulani inazuia bidhaa yako usifike huku. Ingine inaweza kuwa kwa sababu ya security, ingine inaweza kuwa kwa sababu wa hiyo sekta wajafungua pale, kwa hiyo wanaweza kuzuia. Hiyo ni changamoto ingine. Kwa hiyo hiyo ni training inaweza kusaidia wanawake kujua sasa hivi kwa soko la uhuru wa Afrika bidhaa gani wamefungua sasa hivi na wanaweza kufanya biashara.
Adrian Jao anatolea wito serikali ya Burundi na Africa Mashariki waweze kuunga mkono wanawake wafanyabiashara.
Kwa serikali ya Burundi tunaomba wawe karibu sana na wafanyabiashara na hasa wanawake, wahakikishe kabisa wanawasaidia katika zile kanuni na sheria, pia taratibu zinazotakiwa wakati wanapeleka bidhaa nje ya Burundi, hasa kwenye hili soko la soko huru la Afrika, kwa sababu kwenye Guided Trade Initiative lazima washikwe mkono, waambiwe unatakiwa ujaze dokumenti hii, unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Pia nafikiri serikali ya Burundi inatakiwa ianze kuwaunganisha wafanyabiashara pamoja ili waweze kufikia hizo dili ambazo zinaweza zikawa kubwa, lakini wakiwa pamoja kukawa hata kwamba kuna shughuli ambayo au kuna shirika ambalo litakuwa linakusanya bidhaa za watu, wakakaa pamoja wakaamua kuingia soko fulani, ni itakuwa rahisi zaidi. Pia wafanye market intelligence, ni bidhaa zipi za Burundi zinaweza zikauzwa kwenye hili soko la huru la Afrika. Hiyo ni moja. Kwa Africa Mashariki kwa ujumla, wanatakiwa pia washirikiane, waangalie jinsi wanaweza wakawa na ushirikiano wa pamoja wakati wakiingia kwenye hili soko huru la Afrika. Hii inatakiwa kwa serikali zote na pia kwa private sector. Nasema hivyo kwa sababu ni vizuri tukaenda kwa pamoja. Kwa mfano, tunaweza tukatengeneza warehousing labda Ghana ambayo inakuwa inapokea bidhaa za Africa Mashariki. Mtu wa pale Ghana supermarket anahitaji, Anaenda pale anapata ile bidhaa. Hii inaweza kani kwa pamoja kwa kushirikiana vyombo vyote, private sector na serikali.